Taka Rais William Ruto kuhakikisha kwamba iwapo kutatokea mwangaza wowote wa kufanya maridhiano kati yake na kinara wa upinzani Raila Odinga, basi ni sharti kila kitu kifanywe kwa misingi ya sheria. Mtazamaji, ni kwamba kwa upande wake rais alisema inasikitisha sana kuona baadhi ya viongozi wakichangia uhasama nchini badala ya kusaidia katika maendeleo na ustawi wa taifa. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana maelezo hayo kutoka ukanda wa Pwani. Naam, mtazamaji, taarifa yetu kwa tunakuletea katika muda usio mrefu, lakini sasa tuelekee katika eneo la Mlima Kenya ambapo ni kwamba viongozi wa eneo la Mlima Kenya wamezungumza kwa kinywa kipana kwamba sasa wanahisi kwamba Rais William Ruto anafaa kushuka mlimani na kuzungumza nao ili waweze kujiona katika upande wa serikali vilivyo kama walivyompigia kura, wakisema kwamba sheria ya fedha mwaka 2023 inafaa kutekelezwa vilivyo. Baadhi ya wakazi wa Mlima Kenya aidha wamewambia utawala wa Kenya Kwanza kukoma kupuuza wito wa kupunguza gharama ya juu ya maisha, wakisema kwamba ni makosa kuibandika kwamba ni ajenda ya Azimio ama kinara wake Raila Odinga kutaka kupata mamlaka kupitia mlango wa nyuma. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana uketo wa taarifa hiyo.
Shukuru koti letu la Kenya, tuna imani naye, wamefanya vizuri sana kupitisha ile finance bill, na tunaamini sasa ni wakati mzuri wa serikali kufanya kazi bila kukwazwa.
Katika hali ya gharama ya maisha vile imekuwa juu, ambayo ilikuwa imefanya mahakama isuie hiyo mambo ya finance bill, wajue vile watatekeleza hiyo sheria na njia ambayo itafaidi Wakenya wote katika Jamhuri ya Kenya na kuondoa umaskini na kuleta maendeleo na kuleta ajira kwa Wakenya na vijana wote katika Jamhuri yetu ya Kenya.
Juu sasa finance bill wamepitishiwa, hizi taxes tuliongezewa, itabidi sasa sisi wa Kenya ikuwe ni jukumu letu tulipe serikali tax, na hiyo serikali ile pesa tutakuwa tunalipa isikuwe inaenda kwa mifuko ya watu, hiyo pesa itumike kutufanyia kazi.
And I think when things go wrong in a country, it's always good to turn to those people who can arbitrate. Because in life, arbitration is less expensive than the kind of maandamanos we are going through.
Haya mtazamaji, tukiachana hayo ni kwamba waziri wa mawasiliano